And I think we should be able to meet our targets by the 10th of October.
Haya, tusalie bado na riadha. Ni kwamba Michael Selelo aliibuka mshindi katika mbio za mlimani ambazo ziliandaliwa katika chuo kikuu cha Meru siku ya Jumapili, zikiwavutia zaidi ya washiriki 300 ambao walishiriki vitengo tofauti vikiwemo mbio za kilomita 14 sawia mbio za kilomita 8 kwa wanawake na hasa wanaume. Tusikize semi kutoka kwa washiriki na mabingwa.
Keringet ndio mahali na trainia. Hii race ni mara yangu ya kwanza kuparticipate in the mountain. Ndio nilikuwa nimejiandaa, hata ingawa sikuwa nimewahi kimbia, ndio mara yangu ya kwanza, nilikuwa nimejiandaa vizuri. So vile tumeanza kukimbia, challenges kwangu ilikuwa ni kupotea. Nilikuwa mbele, but kufika mahali unaambiwa sio hapo. Kitambo urudi, watu wameenda, unafukuza tena mpaka upate. So kosi haikuwa mbaya, tumeng'ang'ana, tumejaribu, tumesaidiana mpaka tumemaliza, tunashukuru. Kukimbia ni my talent, so sijaanza, nimeanza karibu 5 years ago na nakimbianga road race. So vile nilisikia kuna mountain, nikasema wacha niende nijaribu.
Nimefurahia course ya leo, ni kama ile ambayo tunakimbia katika ng'ambo, ni trail running. Ni maeneo ambayo itawezekana hata kuwekwa ka trail world running in the world because some parts is very tricky, but was a very nice for us, yeah. Baada ya siku ya leo nitarudi katika zoezi kuongeza nguvu zaidi ili niweze kufanya vyema katika mbio ambazo zinaniongoja ya final Golden Trails in the world. So natumai nitaenda kufanya mazuri.
Tusikize sasa semi kutoka kwa wale ambao walifanikisha makala ya mbio hizo za Meru, wakiwemo wale viongozi kutoka kaunti ya Meru sawia pia na washikadau kutoka bodi ya utalii nchini, na pia wale ambao walihakikisha kwamba hasa wale washiriki si wanariadha pekee, bali ambao wanashiriki katika vitengo tofauti tofauti wanakuwa salama salmini.
And today's event, mountain running, is one of those emerging areas under sports tourism that we want to leverage on. As you know, Kenya has been known traditionally for marathons and long distance running, but mountain running is again another niche that our athletes can do well. Even today, amongst the teams that were competing, we had world-beating athletes who are competing in mountain running internationally. So for us, this is a fantastic event that helps us to show the diversity of what Kenya has to offer.
The fact that this run really creates a good culture, a sporting culture, a culture of health and wellness. And we are here for that reason, to support and just to be with the community, even bringing the community together. So many people from outside Meru and also within this region and specifically the constituency. Lots of people have come here also to see what the university is doing here. We did the trail yesterday, the trail to the mountains on our way to the Lake Ellis. Today, running was a bit more easier because yesterday we really had a rough terrain in the mountains. So here was a bit flat. The atmosphere almost similar to what we experienced yesterday, but it was really fun. And I think now our bodies are adopting, those of us who did yesterday and today. So I hope it could even be a weekly or a monthly event so that our body can continue adjusting now to the new wellness routine.
We are also sensitizing everybody to learn to plant a tree. Environmental conservation is the in thing that we need to do. When God created Adam and Eve, He put them in the Garden of Eden, which had all kinds of trees. And we need to go back to that level by you and me planting trees wherever.